Kama unavyoona wakiwa bado wako ndani ndani humo, wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli vijana hawa wa Masandawana kutoka South Africa, lakini kila kitu kiko shwari wakati huu ndio ambao wakiwa bado wanasuasua kutoka nje wachezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini pia benchi zima la ufundi la timu hiyo ya Masandawana kutoka South Africa kuja kucheza mchezo wa robo finali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumamosi mishare ya saa 3 usiku. Sasa hapa Terminal 3 Alive bado Mamelodi wako ndani pale wakiwa wanataka kutoka toka nje. Mamelodi Sundowns huyu ni mchezaji bingwa ambaye anatamba sana pale katika ardhi ya South Africa Madiba, lakini pia Dar es Salaam Young Africans naye pia ni bingwa wa hapa Tanzania katika ligi ya NBC Tanzania Bara. Masandawana na maafisa wao hapo wakiwa wanatoka toka wakati huu, huku pia basi lao likiwa liko vyedi kabisa kwa ajili ya kuwasubiri wapande na kuelekea katika hoteli ambayo watafikia takriban usiku huu, lakini pia kesho kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Tuko airport hapo uwanja wa ndege Alives kuelekea katika mchezo huo tukiwasubiri Mamelodi watoke na kila kitu kiko sawa kabisa kama unavyoshuhudia hapa. Mamelodi Sundowns hao Watanzania wengi macho na masikio, mashabiki wapenzi wa mpira Tanzania wakisubiri mchezo huo ambao wanacheza na Mamelodi Sundowns hapa, lakini bado hawajaweza kuwasili kutoka nje kama unavyoona mpaka muda huu Mamelodi Sundowns bado hawajatoka nje kuja kucheza mchezo huo. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu, lakini bado Mamelodi hawajaweza kutoka nje. Kila kitu kiko sawa, basi lao liko vizuri, liko tayari kwa ajili ya kuwasubiri wao, lakini bado Mamelodi yenyewe hawajaweza kutoka nje mpaka muda huu. Hapa ni airport ya Mamelodi Sundowns itakuwa inarejea kama unavyoona mtazamaji, Mamelodi hao ndio wakitoka sasa na mabegi yao kabisa kwa ajili ya kuja kucheza mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Maofisa ndio ambao wanatoka sasa hivi, lakini bado wachezaji hawajatoka, bado hawajatoka mpaka wakati huu kama unavyoona wakiwa wanatoka wanaelekea katika basi lao kule, maofisa hao mdogo mdogo wakiingia katika basi lao kule kwa ajili ya kurejea ama kuendelea kuelekea katika hoteli ambayo watakuwa wamefikia. Hapa ni Terminal 3 bado tukisubiri kikosi kizima cha timu ya Sundowns kuweza kutoka nje na kuelekea katika hoteli ambayo watafikia kuelekea katika mchezo wa robo finali klabu bingwa barani Afrika Dar es Salaam Young Africans ambaye ni mwenyeji dhidi ya Mamelodi ambaye anaanzia katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa. Sundowns kutoka South Africa, Masandawana bado wanasuasua ndio wanatoka hapo wengine baadhi yao kama unavyoona maofisa wa klabu ya Mamelodi Sundowns hawa kutoka South Africa ni mabingwa pale South Africa, Mamelodi Sundowns ndio wanapotoka hapa muda huu kama unavyowatizama, ndio kikosi hiko cha Sundowns Mamelodi wanatoka hapo baadhi yao, lakini pia wachezaji bado hawajaanza kutoka toka pale kwa kiasi kikubwa sana. Tukumbuke kwamba kikosi hiki kinaongozwa na kocha Rulani Mokwena, huyo hapo kocha mkuu wa timu ya Sundowns Rulani Mokwena ndio ambaye kwa wakati huu akiwa anatoka hapa kama unavyomuona Rulani Mokwena yule kocha wa Sundowns, Rulani Mokwena.
The journey is good. Yo, your lights are bright, eh? Khalid, where is Shupi? Eh? Okay, guys. Where is Shupi, guys?
Coach amegoma kufanya interview. Kocha wa timu ya Sundowns amegoma kufanya interview exclusive kama unavyoona, lakini tunafanya nao mahojiano kama unavyoona hapa Airport Terminal 3 wamegoma kufanya interview kwa muda huu kama unavyoona mtazamaji, kama unavyoona mambo ni mengi. Kocha huyo Rulani Mokwena wa Sundowns akiwa na ulinzi mkali, sasa ulinzi ukiwa mkali sasa Kumwambia asiweze kufanya kitu, lakini pia kama unavyoona hawa wakina Mvala huyo hapa wa timu ya Sundowns, lakini pia yuko Serino kama unavyoona wakiwa hapa kama unavyotazama mtazamaji, hawa ni Mamelodi Sundowns kuelekea katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans hapa Terminal 3, lakini.